Amini habari ya kucha. Wakati Suguye anasema kuna kucha na nywele, nilishtuka, astaghfirullah. Kucha tena na nywele. Mtu mmoja akanipigia simu, anaitwa Nathan Mwazembe, kijana wako. Mzee, umeona? Nikasema siana waumini kuna kuabudu, tunyamaze tu, tukae kimya. Likamtokea soko mbingu ambalo lilimtokea nyewe wote mlisikia. Nikampigia Danson Maboya, nasikia moyoni kuto kunyamaza kimya. Naamini Suguye ni mtumishi wa Mungu, ana mafuta, nikimtazama, nikimsikiliza. Lazima tuseme kitu kwa ajili ya Suguye. Bishop akasema ndio. Nikajua kwa sababu nina neema, nikamwambia Suguye njoo tupige picha tu mimi na wewe. Tukipiga picha mimi na wewe tu, wakiona huko umma, ndani ya siku 3 utafunguliwa kanisa lako. Nikapiga picha, nikazungumza siku 3 4, mimi sio unafiki, mimi sio msanii. Nikisema nasema la moyoni. Alafu hamjajua hii, mnasikia Chief Mwantembe, usifikiri Chief Mbwembwe. Mimi ni chief kabisa Mwantembe Mwasandume. Sio Chief Mbwembwe. Mimi natoka ukoo wa Kichifu Mwasandume Mwantembe, na sio chifu wa ukoo. Kula ilipopigwa iliangukia kwangu ndani ya watoto 70 wa kichifu. Wanyakyusa wote bonde zima la kule Busokelo wakasema uchifu umeangukia kwa huyu. Baba yangu marehemu akanipigia simu, bwana, ile nyota ya uchifu imekuja kwako, tunakuomba uje ukae kwenye kiti hapa Makelele, wanakuhitaji wazee utawale. Nikasema siwezi kuondoka Ubungo Kibangu, niache kuhubiri injili kwa sababu ya uchifu. Kwa hiyo usifikiri uchifu kwamba uchifu jina ni uchifu. Ndio kana kutoka hapo ni mizimu, uzimu na uchifu hauna mahusiano. Hata Yesu nao ni chifu, anaitwa mfalme. Biblia yetu ya Kinyakyusa inasema mwana wa Daaviti ni chifu yule Yesu. Daudi alikuwa chifu. Sasa uchifu ni nini? Taongea baadaye. Kwa hiyo nikikwambia neno sina unafiki. Kwa hiyo nikamwambia mheshimiwa tupige ashikani mheshimiwa. Tupige picha na mheshimiwa watamsaidia. Na nikasema wakati ule kuna mgogoro wa KKKT, nikasema uzuri wa siku ya jaandamana na bahati serikali yetu sikivu inajali uhuru wa kuabudu. Nilimuita mheshimiwa yule, kanisa likafunguliwa. Siku akaongea mengi juu yangu. Akasema baba, naomba kwa sababu umefungua kanisa uje tuje pamoja tusali. Na kilichomuumiza sana waliomchongea ni Wapentekoste wenzake. Na kusi Joshua ni mtu ambaye ndio maana nilipenda kuhubiri kwake. Nilipoona watu wanaoongoza nikamwona kweli ni baba. Maskini wanamkimbilia kule porini, maelfu kwa maelfu, wanatoka kwenye milima maskini kabisa. Hata niliposikia unaamka Dar es Salaam, nikasema Mungu wangu, wale watu wanawaachaje kule? Wanampenda huyu mtu, wale marufa wanahama kwenye misitu mle, wengi wanajaa zaidi ya sisi hapa. Huyu bwana ni kiongozi, kiongozi. Hata nilimpigia simu mara kumi kumi nikamweleza, wewe una ubaba na kama mheshimiwa, wewe una ubaba ndani. Sio tu kwa maana amefika na manabii, yeye maisha yake ni baba. Na anapika mavyakula bwana, wanakula pale. Alipika siku kwa 40. Yaani yule ana roho kabisa ya uongozi. Huyu Joshua. Kwa Joshua, hata kama mtu atakusema mabaya, hata kama mtu atakusumbua, wewe unamjua Mungu wako. Unajua ulifikaje hapo. Shika tu hapo. Hicho hicho ulicho nacho. Wewe kamata, watu watasema. Lakini msingi ukisikia hata kuja hapa ni mheshimiwa ameniomba sana. Ukisikiliza hawana hoja ya msingi. Mkae tu pamoja watoto kwa amani. Mambo ya kushindania vyeo yamepitwa na wakati. Nimekuja na mheshimiwa hapa, yeye ni mwanga, anaitwa dadangu, sogea kidogo kule. Anaitwa Mr. Steve Nyerere. Huyu ni wewe mwenzangu. Wewe Mwagi. Steve Nyerere ni miongoni mwa wahanga. Huyu ni vijana wangu, tunatoka wote Iringa. Lakini yeye ni Mkatoliki. Mkatoliki mzuri tu, yeye sio Pentecost wala haamini mambo ya wokovu. Lakini yeye ni Mkristo. Alafu yeye kuna mambo kidogo yanamuumiza. Basi nikasema na wewe tumia tu hekima, usiumie sana na utawaambia kule site wenzako. Si unaona hata sisi hapa tunaonyana. Kuna mambo hata sisi hatuyakubali. Nasema hii hapana. Sababu watu wakatae mwenyewe. Kuna mambo hatukubali sisi hapa.
Tuna maadili, tuna miiko yetu. Kwanza ni Watanzania, tumefundishwa tangu chipukizi, ni wazalendo. Hatuwezi kutumia madhabahu kudanganya Watanzania wenzetu. Kwa hiyo kule site waambie wenzako wote, yaani kule bwana, kumbe kuna wazee kina Maboya, kuna kina Mzee Upapo, kuna Mheshimiwa Mbeya, kuna Meli Mwanjelwa, kuna Profesa Shemshanga yuko pale. Karibu mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mzee wangu Maboya miaka ya nyuma kidogo alinifanya niingie site kutafuta riziki. Alikuwa na kauli yake moja, anasema umaskini ni kujitakia. Sasa ile ikawa inani affect, nikawa namfuatilia namfuatilia, nikaanza kupambana kuingia site. Lakini moja ya kitu kikubwa ambacho nimshukuru baba yangu, rafiki yangu wa karibu Lusekelo, mzee wa upako, tumekuwa tunaongea mara kwa mara, lakini kikubwa niseme, na mimi msema kweli, mpenzi wa Mungu, mimi nimezaliwa Roma Katoliki, nimebatizwa, nimepata komunio, nimepata kipaimara, tumeungama, tumetengenezewa kitu kinaitwa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Nitafanya masiara kwenye sanaa yangu, nitatania watu kwenye sanaa yangu, lakini sitamtania Mungu kamwe. Natakiwa nimpe nafasi huyu Mungu kwa sababu yeye ndo anayenipatia kipato, yeye ndo ananifanya kunitambulisha kwa Watanzania wote, yeye ndo anayenipa nguvu nikaamka nikasalimiana na nyinyi, wengine wazazi wangu, wengine kaka zangu, wengine wadogo zangu, lakini kamwe Mungu hadhihaikiwi. Mimi mamangu anasali kwa Mwamposa na mimi ndo ninayempa nauli. Mamangu ana maradhi kidogo ya utu uzima, siwezi kumchagulia kanisa sehemu ya kwenda, namwambia nenda kaabudu. Wadogo zangu wote wanajua mimi na Lusekelo marafiki, wanaenda. Hawaendi kwa sababu ya urafiki, wanaenda kwa sababu wanaamini kuna imani ya Mungu. Sasa niseme leo nimekutana na mamangu DC mstaafu pale, ananijua vizuri sana, ananijua mimi ni mtoto wake kabisa. Kina Mwanjelwa pale DC, nakushukuru sana. Meya, nakushukuru. Niseme manabii Maboya, msuli wako mkubwa, na manabii wote mliokuwa hapa, naomba msimame na misuli yenu. Kuna vijana wahuni wanatumia nembo ya manabii kujiingizia kipato na mnawaangalia tu. Wanaharibu jina na wanaharibu jina la mtumishi, au wenyewe wanajiita mtaani tumepewa kibali na Mungu. Wanaharibu ile sifa ya waliopewa kibali kweli, msiaminike mkaonekana ile kauli samaki akioza wote, kumbe sio hivyo. Sasa hivi katika dunia ya leo samaki 100 wakioza watatu, wale wengine wako salama. Kwa hiyo wamekuwa wanaingia manabii waongo waongo tu. Nabii anakuja anaijua Biblia kurasa 4, naye nabii. Akifunua funua uongo uongo tu, naye nabii. Sasa anaharibia vision ya nyinyi wote. Lazima ifike mahala wakina Lusekelo, wakina Maboya, simameni, waambieni, msiogope nani, kwa sababu kuna kauli zinaweza kuja, wanatuonea gere sasa hivi sisi tuna shine. Hapana. Dini ina heshima yake hapa duniani na kwa Mungu pia. Sasa hivi tumewapata manabii ambao wanashindana na wasanii kutrend kwenye mitandao. Haiwezekani. Tunawapata manabii ambao wako tayari kutoa kidogo chao ili nao waonekane wenyewe ni wa kweli, lakini wanaoumia ni mama zetu. Mama zetu wengi wanahitaji uponyaji. Hata hela zao za vikoba wako tayari wadaiwe, lakini wapeleke kanisani ili wapate maombi. Wanayarudishaje yale zile fedha? Ndio maana mnakuta mama zetu wengi wamepata sasa hivi wanawake kupata stroke ni wachache sana. Hii stroke tuliamini kwamba ni wanaume tu. Sasa hivi stroke wanawake nao wanaongoza kwa sababu waliwaamini manabii ambao ni manabii wengine sio wa ukweli. Mama anajitahidi, anauza nguo zake, Nikamwambia baba yangu, kaka yangu, nikamwambia tatizo hili linawagusa sana wakina mama. Wamekuja mabrother men. Mimi juzi nimewaona wasanii wenzangu watatu wanne wa zamani sana, na mmoja wauza magari waongo tu mjini, waambia bwana, sasa hivi unajua Mungu ameanza boxing. Nikasema wewe umefanyaje? Na anasema mimi bwana ni nabii. Nikamwambia niache. Nikamwambia niache. Usitumie nafasi ya kipaji changu. Ananirushia nini zake nimrushe Instagram, kwa sababu anajua mimi naangaliwa na yuko tayari kunilipa, lakini mimi siko tayari kuchukua hela ambayo Mungu ananitazama, sio ya kweli. Siko tayari. Na ninamwambia babangu, namwambia babangu Baboya, simameni muwataje hadharani manabii ambao hawako kichama. Semeni hawako kichama, hamkutani sehemu yoyote, hamuungani sehemu yoyote, lakini mkikutana mtaani, mimi nabii. Akisema tu ile maneno yenu shabala shabala shabala, basi ni nabii. Haiwezekani. Sema haleluya. Haiweze. Leo kauli mbiu tukatae manabii feki hapa. Wanaharibu, nyie mtanichukia mimi kwa sababu nimewasema Instagram au kwenye mitandao, lakini Mungu amenituma mimi niwe chanzo cha kuyajua mangine ambayo ya hovyo kwa niaba yenu leo hii, kwa sababu mimi naenda kugusa maisha ya watu. Watu wanapata ugali kujifanya manabii wa uongo. Naweza nikafukiwa hapa, lakini nitaandika history kwamba kuna kijana mmoja mfupi kidogo, ana mdomo mrefu na aliongea ukweli, alinyong'onyeshwa kwa sababu hakuna watu walimbaka nyuma kusimama na ukweli kwa ajili ya Mungu. Mimi dada yangu ni Lusekelo, mimi na dada yangu hapa. Siku ya kwanza akaniambia, yuko wapi Flora? Hem, simama. Yule ni dadangu kabisa, tumeshare baba. Akaniambia naanza kusali sasa. Nikamwambia kwa ajili ya matatizo uliyoyapata au unamfuata kweli Mungu? Maana kuna kusali kwa aina mbili. Ukipigwa sana na maisha ndio unamjua Mungu. Wakati unapata riziki Mungu ulimweka pending kidogo. Akaniambia kaka, maisha yamenifunza lakini Mungu amenisimamisha bado niko imara. Nikamwambia nenda. Juzi ananitumia picha yake kapiga, ananiambia mimi nimeamua kumfuata Mungu mara ya pili. Nikamwambia sitii neno na si dalali wako kwa sababu bado sijakuona mbele ukifanya yale ambayo mimi nitaamini nahitaji kukusupport. Si kila mtu unamjua. Nikamwambia mimi wewe nakujua lakini Mungu anakujua zaidi. Kakupa hichi kibali, nenda. Sasa nimshukuru Sekelo, sisi wengine wanasiasa tukifika tukipewa maiki kama hizi tunataka tuchukue tuombe na kula hapa. Nikushukuru sana babangu, nikushukuru Baboya, nikushukuru wachungaji wote. Niombe niseme mimi ni mwenzenu. Nimshukuru Anthony kwa kuendelea kunipa busara, mimi ni mdogo wako. Lakini washukuru manabii wote na waomba mkitoka hapa, kwanza mumunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia ana kazi kubwa ya kuongoza nchi, lakini Samia Suluhu Hassan yeye peke yake hawezi bila manabii wa ukweli kama nyinyi. Na nyinyi manabii wa kweli, kwa sababu mna upako wa ukweli, ndio mnaweza kuliombea taifa hili ukweli ukweli. Tunayoyapitia tunayajua sisi wazazi. Mimi na watoto watano najua tunayoyapitia. Simameni manabii, salini kuliombea taifa hili, salini kujiombea nyinyi na vizazi vyenu. Twendeni tuweke history, manabii wa kweli wajulikane, manabii wa uongo wawekeeni ukuta, wasiingie na wasijaribu kumchezea Mungu. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Barikiwe. Makofi kwa Steve. Steve anawakilisha maneno ya site. Anawakilisha maneno ya site. Kwa hiyo ndivyo ambavyo watu wanatuona huko mtaani. Lakini amesema neno kubwa, tuungane pamoja sisi tukemee neno manabii feki. Na huko kote mtahangaika mbali, mimi nawaombeni sana. Dansa ni huyu, mumsikilize. Huyu. Msimtishie mambo yenu haya. Hawa bana ni nyani wamezeekea porini, simba hawa. Kauli yao tu ni Mungu. Mimi nakwambia kweli. Hiyo.
Sasa naweza nikamwambia namheshimu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu.